Roho yake tu pale pale ndipo ambapo shetani akatambua kuwa amepewa ruhusa na Mungu, akaanza kupitisha Ayubu. Ayubu akaanza kupitia mabaya. Na ndio maana sio kila changamoto unayopitia ya kwamba ni shetani amesababisha. Wakati mwingine Mungu anamruhusu ili upitishwe, ukomazwe, alafu kesho Mungu akuinue tena. Barikiwe sana mkuu, barikiwe sana. Wakati fulani Mungu anaweza kumruhusu shetani akupitishe pitishe kwenye mahusiano, ulielie, ukataliwe kataliwe, uwe mwaminifu au mwenzako anakuwa sio mwaminifu. Unaelewa vizuri eh? Hata kazini, barikiwe sana, barikiwe sana. Hata kazini unashangaa tu ghafla bosi amekuchukia wewe. Angalia, wakati mwingine Mungu anaruhusu mabaya ili aweze kukupika na kukutengeneza ili kesho akuinue tena. Njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu. Akili za Mungu sio kama akili za mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu. Vile ambavyo wewe unafikiria, Mungu anafikiria tofauti. Vile unavyotenda, Mungu atakutendea tofauti, na atakutendea tofauti katika kukuinua, katika kukubariki. Hata kama ukipitia mabaya leo, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakuwazia mema. Amesema kwenye Yeremia 29:11, maana ninayajua mawazo nayowazia ninyi. Barikiwe sana mkuu, barikiwe sana. Natamka baraka, neema na uzima juu yako, nguvu na kibali na utukufu wa Mungu. Inakataa mabaya na ruhusu mema katika maisha yako. Utembee katika baraka na uzima na mafanikio na ushindi usio kwa kawaida. Wewe ni mbarikiwa, hautaibika, utacheka. Wewe ni bilionea, wewe ni mshindi, utatembea katika mafanikio. Pesa ni fungu lako, pesa itakutafuta, pesa itakutumikia, pesa haitakuwa na amani mpaka iwe katika mikono yako, katika jina la Yesu Kristo nimekubariki, amen. Barikiwe sana, amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Wakati mwingine utapitia mabaya, haimaanishi ya kwamba Mungu hakupendi. Mungu, barikiwe sana, katika yote ambayo anapenda kwa mwanadamu, mwishoni anataka abebe utukufu. Na wakati mwingine machozi yako ya leo ni utukufu wa Mungu wa kesho. Mimi nisikufiche, itakuwa ni ngumu sana kumwambia Mungu asante kama haujatambua wapi amekupitisha. Unanielewa? Itakuwa ni ngumu sana kumwambia Mungu asante kama haujakumbuka wapi Mungu amekupitisha. Unanielewa? Lakini wakati mwingine Mungu atakupitisha kwanza na atunze kumbukumbu ndani yako. Utapitia katika kilio, utapitia katika mabaya, utaibika leo, utachekwa leo, utasema vibaya leo, watu watakutenga leo, lakini kesho wewe ni mtu mkubwa. Usiogope. Iko hivi, wakati fulani unaweza kukosa mavazi, ukakosa chakula, umekosa pa kulala. Wengine mko mahali unalala kwa rafiki yako, sawa? Na unapolala kwa rafiki yako haujisikii vizuri, ni basi tu, basi tu, basi tu. Usiogope. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Usiogope. Don't fear anything. Usiogope. Barikiwa sana, barikiwa sana. Usiogope. Nasema tena, usiogope. Narudia tena, usiogope. Mungu atatengeneza kwanza, Atatengeneza kwanza kumbukumbu ndani yako, akupitishe kwenye kulialia, ili kesho uwe na nguvu ya kumwambia Mungu asante. Mimi nisingemtumikia Mungu leo kwa kujitoa hivi kama nisingejua ni mambo gani ambayo Mungu amenitendea, wapi Mungu amenivusha. Mimi namtumikia Mungu hivi kwa shukrani, kwa kumwambia Mungu kuna mahali umenitoa, kulitangaza neno lako, acha nilitangaze. Kutangaza ukuu wako, acha niutangaze. Yaani nahubiri kwa shukurani, kwa kumshukuru Mungu, kwa kutambua wapi amenitoa. Na wakati nazidi kuhubiri, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuniinua tena. Barikiwa sana mkoo. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, iko hivi, usiogope. Ayubu kwa kupitia mabaya, Ayubu alizuia kinywa chake asimkufuru Mungu. Ayubu alijua kushukuru. Binti, jua kushukuru hata wakati wa kilio. Huyo mchumba akikuacha, wewe piga goti, mwambie Mungu asante, umeniondolea. Usijui kama alikuwa ni corona au sijui kama alikuwa ni mme. Mwambie Baba, ninakushukuru Baba, asante. Usitengeneze magonjwa ndani yako.
Wengi wana magonjwa ya milipuko, unasikia moyo unauma, moyo unauma, nini? Kumbe Juma alimuacha. Naelewa vizuri eh? Eh. Na ulimwambia bila wewe siwezi kuishi. Lile neno lile linakula mpaka leo. Na unatamani kufa kufa tu, kufa kufa tu, kufa kufa tu. Eh? Wangapi bila wapenzi wao hawawezi kuishi? Nyosha mkono juu. Eh? Dada amenyosha akaishi hapa. Eh? Nani bila mpenzi wake aweza kaishi? Mama, ukweli? Eh? Wote iko hivi jamani, iko hivi. Usiseme eti mimi bila wewe siwezi nikaishi. Wewe acha uongo. Eh? Yaani kabisa kisa mdengeleko. Barikiwe sana. Mungu akuinue. Mungu azikumbuke sadaka zako. Na Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo. Kila haja ya moyo wako Mungu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Jamani, iko hivi, sio kisa huyo mdengeleko mmekutana hapa da. Eh? Usijiue kwa sababu tu ya huyu ambaye mmekutana, bali mshukuru Mungu katikati ya magumu yote. Sawa eh? Unakuta mtu ambaye eti mimi bila wewe siwezi nikaishi. Eh? Yaani wewe uko moyoni, uko moyoni. Eh? Umeweka moyoni eh? Eh, yuko moyoni, si ndio hivyo eh? Eh. Uko moyoni. Yaani wewe ukiondoka katika maisha yangu mimi nakufa. Nakufa, nakufa. Na wengine yale maneno yako yanawatafuna. Eh? Iko hivi, iko hivi. Mungu yupo. Maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Eh? Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katikati ya machozi ulionayo mtazame nani? Mungu. Katikati ya mapito ulionayo mtazame nani? Mungu. Amesema kwenye Yeremia 33 ule mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kuna mambo ya baraka Mungu atakuonesha. Kuna mambo ya amani Mungu atakuonesha. Kuna mambo ya mafanikio Mungu atakuonesha. Kuna mambo ya baraka Mungu atakuonesha. Kuna mambo ya uzima Mungu atakuonesha. Barikiwa sana. Amen, amen. Kuna mambo ya ushindi Mungu atakuonesha. Kuna mambo ya kuinuka, utainuka tu, utashinda tu, utabarikiwa tu. Neema iko juu yako, baraka ziko ndani yako. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, iko hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wao hawatatikisika milele daima. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni wasiotikisika milele daima, milele daima, milele. Barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Milele daima, milele. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Wamtumainiao, barikiwe sana mkuu, ni kama mlima Sayuni wasiotikisika milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, milele. Wakati ambapo utakapomtumaini Bwana. Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5, maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, amfanyie Bwana kuwa tumaini lake, maana utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda kwa majira yake, wala hautanyauka. Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo moyo wako, akili yako, fahamu zako, matendo yako utakapomtazamia Bwana, Mungu lazima atakuvusha tu. Ni mazingira gani unapitia? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Ni mazingira gani magumu unapitia? Nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli.
Fanya, amefanya tena na tena. Hey! Amefanya tena na tena. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo utakapomtazamia Bwana, kuna ushuhuda Mungu atakutendea. Kuna ushuhuda Mungu atakutendea. Wakati ambapo Ayubu alipokutana mabaya, Ayubu hakumkufuru Mungu. Alichokifanya Ayubu, alijua kumshukuru Mungu. Na Ayubu 42 mstari wa 10, Bwana akamrejeshea Ayubu utajiri wote mara mbili zaidi ya ule wa mwanzo aliokuwa nao. Binti, kama unalia leo kwenye mahusiano, usilie tena. Usilie tena. Kama unalia kwenye mahusiano binti, kuanzia leo usilie tena. Nina binti, kama unalia kuanzia leo usilie tena. Wakati ambapo utakapomtazamia Mungu, Mungu atakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Kijana, binti amekukataa, usilazimishe. Mwanaume, mwanamke akikukataa, usilazimishe. Kuna clip moja nimeona mtandaoni, nabii amevunja uchumba kanisani. Naelewa vizuri eh? Binti ameishi na mbaba wa watu, hampendi kwa sababu ya hela tu, ameamua kuishi naye. Hivi mabinti jamani, kama humpendi msimwambie, aone kwa ving'ang'a. Wanakuwa ving'ang'a eh? Barikiza. Wanakuwa ving'ang'a, si ndio hivyo eh? Wanaume sema hey, wanaume. Wala siwasikii. Wanaume. Wanaume msiwe ving'ang'a mabinti, kama hakupenda achana naye. Ukimlazimisha atakupiga matukio mpaka ujute kwa nini umetoka Mbeya. Unaelewa? Yaani ukimng'ang'aniza binti kama hakupendi atakupiga matukio mpaka ujute kwa nini umetokea Mbeya. Mimi nakwambia ukweli. Binti hayupo kabisa Mbeya, mimi naishi naye tu. Yaani binti yuko lazima aishi na mbaba mwenye hela amhudumie, lakini kuna anayempenda. Kwa sababu anachukua hela, kwa hiyo anamzalia mtoto. Unaelewa? Mambo ni mazito, mambo ni mazito. Watu wa Mungu iko hivi, iko hivi. Ukiona leo hii umekataliwa kijana au binti, usilazimishe. Wewe piga moyo konde, mtazame nani? Mungu. Usilie tena. Usilie tena. Wakati ambapo utakapomtazama Mungu, yeye atakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mungu ni Mungu wetu aweze kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Anaweza. Akili zake si kama akili zetu. Barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Barikiwe sana mkuu. Amen. Akili zake Mungu sio sawa na akili zetu. Mawazo yake Mungu sio sawa na mawazo yetu. Njia zake sio sawa na njia zetu. Yeye ana njia na anaijua njia, atakupitisha katika njia ili ufanikiwe kupitia hiyo njia. Anachotaka uinue imani yako, umwamini yeye. Barikiwa sana. Umwamini, alafu yeye akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Ayubu alipopitia mazingira magumu alisema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ile ni kauli ya shukrani, ambapo kwa ndugu zetu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, kumbe uko vizuri. Barikiwe sana. Amen, amen. Ile ni kauli ya nini? Ya shukrani. Turudie tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikashangaa tena amevaa juba sawa, afa simejibu. Maana wengine anavaa juba kama sehemu ya urembo. Najua hata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Afu mimi naijua. Wewe angalia, iko hivi. Ayubu alijua kushukuru. Akamwambia Bwana, nilitoka tumboni, akasema nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe na kauli ya shukurani, lazima uwe na kinywa cha shukurani. Anayejua kushukuru anajua kutendewa tena na tena. Anayejua kushukuru anafanyiwa nafasi ya upendeleo tena na tena. Anayejua kushukuru atakutanishwa na watu sahihi.
Sababu moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na utulivu, hautakuwa na ugonjwa ndani yako. Maandiko yanasema linda sana moyo wako zaidi ya kitu chochote kile ukilindacho, maana hapo ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Ndugu zangu, iko hivi, hakikisha moyo wako uko salama, usijiumize kwa maneno maneno ambayo yatakusababisha kesho yako iwe ni fupi. Linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Angalia, je, leo unasikiliza nini? Ayubu mke wake akamwambia, mme wangu, je, bado unaendelea kushikamana na utimilifu wako? Si umkufuru Mungu ukafe? Ayubu akasema, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema kwa Mungu siku zote, nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo yote Ayubu alijizuia asitende neno lote baya kinyume na Mungu. Ayubu alijizuia. Binti, jizuie kwenye kinywa chako. Kijana mwenzangu, jizuie kwenye kinywa chako. Barikiwe sana. Natamka baraka na nafasi ya upendeleo katika maisha yako. Mungu akuruzuku, Mungu akuongoze, Mungu akufanikishe, Mungu akuinulie watu sahihi watao kushika mkono katika idea uliyopata. Mungu amekufanikisha. Kuanzia sasa watu sahihi watainuka kwa ajili yako, na utaleta ushuhuda ya kwamba Bwana amekuinulia watu sahihi, watu ambao watakuwa ni furaha kwako, watu ambao watakuwa ni kicheko kwako. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Natamka baraka, neema na kibali juu yako. Utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako. Utembee katika uzima na mafanikio. Utukufu na neema, baraka na kibali. Angel mbarikiwa. Hautaibika hata siku hata moja, hautafedheheka. Mabaya yanapokuja yatageuzwa kuwa mema katika jina la Yesu Kristo. Maadui zako watapigwa mbele yako, utacheka wala hutachekwa, bali utukufu wa Mungu utaonekana katika maisha yako, na kicheko kitatawala katika maisha yako na hata kwa uzao wako. Angel ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Utukufu wa Mungu utaonekana katika maisha yako, na malango ya pesa yako wazi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen.
Unapata neno, uji, maziwa ya moto.
Kama Shabani amekukasirisha, usimkasirikie nani? Mungu. Umenielewa? Yaani kwa vile amekasirishwa na Shabani, anaamua kumkasirikia mpaka Mungu. Sitaki tena Mungu. Umeruhusu hili. Shabani wangu ameondoka. Wa moyo wangu. Usimkasirikie nani? Mungu. Usimkasirikie Mungu. Makasiriko yako mwachie Shabani, sawa eh? Makasiriko yako mwachie nani? Bwana ndio umeelewa vizuri eh? Mwachie nani? Shabani makasiriko yako. Umwachie Shabani. Kama yeye amekukwaza basi usimkasirikie mpaka Mungu. Mungu mshukuru. Mungu ufanyeje? Umshukuru. Binti, Mungu atakufanya nafasi nyingine, sawa eh? Mimi naona ndoa tu. Ndoa tu. Na ukisha nani unipe kadi, sawa? Nikuchangie hela. Sawa eh? Aha. Na anaolewa siku za hivi karibuni, nyosha mkono juu. Anayeolewa siku za hivi karibuni, nyosha mkono juu. Wewe. Barikiwe sana. Aha. Nani anaolewa siku za hivi karibuni? Sema kia Mungu. Wanataka mchango eh? Wanataka mchango wa bure. Eh? Binti gani anaolewa siku za hivi karibuni? Nyosha mkono juu. Binti gani? Eh? Maokoto eh? Binti gani anatarajia kuolewa muda si mrefu? Jamani, hii ni ya kinabii. Atakuja mchumba ambaye hutatarajia. Eh? Usijikatie tamaa binti, wachumba wapo kibao. Eh? Wanaume wapo kibao, wapo kibao, wanaume wapo kibao, wapo. Wewe nyosha mkono kama unatarajia kuja kuolewa. Wewe safi kabisa, pokea katika jina la Yesu. Mwingine nani? Na wewe safi, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mwingine nani? Mwingine nani? Eh? Wewe, aha, pokea katika jina la Yesu Kristo. Jamani, mwingine nani? Binti anayetarajia kuja kuolewa muda si mrefu. Nyosha mkono juu. Eh? Tatizo wewe, wewe dada, ni wewe utafute mwenyewe kwa sababu roho alikuwa anashuhudia kwako, sawa? Pokea katika jina la Yesu. Na kuna huyo miwani, huyo miwani, wa miwani, wa miwani, miwani. Miwani, asijifanye kama hajui eh. Dada. Dada, au ndio uko naye? Haya sawa, amejifanya amekausha. Haya, okay sawa. Watu wa Mungu, iko hivi, binti lazima tu utapata, usiogope, wanaume wapo. Alafu usitembee na kwenye mentality Ukisema kwamba eti wanaume hawapo, wanaume wapo, wanaume wapo. Tatizo ni kwamba binti unaangalia mwenye hela na wewe huna hela. Ndio tatizo hilo, unaelewa? Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana mheshimiwa, barikiwa sana. Hivi nyemesha wako bado wengine hawa hapa sawa. Tena blazameni kabisa, wanaume wa nguvu. Angalia binti, usimwangalie mwanaume mwenye hela kwanza, muangalie mwanaume mwenye maono. Umenielewa? Alafu utimize naye maono. Hautaki mwenye maono eh? Unataka mwenye hela. Ni binti gani anataka mwanaume mwenye maono? Mwenye maono na sio mwenye hela. Maono ni chanzo cha kuwa na hela. Wewe unataka mwenye maono eh? Safi kabisa, safi kabisa. Jamani, iko hivi, kijana akikufuata na hana hela lakini ana maono na ana bidii ya kufanya kazi, mkubalie. Mimi mke wangu mimi ni nesi. Sawa, mke wangu ni nesi, mke wangu ni nesi. Mke wangu kwa mimi wakati na siku namwambia nampongoza, nitumie lugha ya hivyo sawa? Wakati siku naongea naye nilikuwa katika mazingira ambayo yani mtumishi hivi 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 hivi, mtumishi hivi hivi. Mke wangu yeye alisikiliza maono yangu, unanielewa? Akaangalia ndoto zangu, akanisikiliza, alafu akanikubalia. Yeye ni nesi, unaelewa? Mimi nipo kama hivi nilivyo, sawa eh? Kama jinsi nilivyo. Leo hii aliangalia maono, leo hii amekuja kufaidi yale maono aliyoyaona. Na wakati amekuja katika maisha yangu tu, vitu vingine vikafunguka. Barikiwa sana. Wengine hapo mabinti, unamkataa mwanaume ambaye nyota yako na yako vinaendana, mkishirikiana kwa pamoja, hata kama mmeanza hamna hela, mnajikuta mnapata hela. Wote kama nielewa vizuri eh? Barikiwa sana. Barikiwa sana. Usiangalie kwanza hela. Kijana anaweza akaja hana hela, lakini ana kiu ya mafanikio. Nyota yako na ya kwake vinapokutana, mkishirikiana kwa pamoja, mnajikuta mnapata pesa nyingi. Kwanza mabinti, usipende sana kuolewa na watu ambao wenye hela hela nyingi, sawa? Wengine pesa zao zina maagano. Naelewa vizuri eh? Ukienda huko ndani unasikia sasa wewe kila siku itabidi yani yeye anakosea njia kila siku. Nimeongea lugha kikubwa ili muweze kuelewa, sawa eh? Yani yeye atakuwa anakosea njia kila siku. Kwa sababu gani? Pesa zake zina maagano. Watoto mwenye hela naye una hela. Ukitaka mwenye hela uwe na hela, au kama huna hela uwe na akili ya kutengeneza nini? Hela. Usiseme kwamba eti mimi nataka mwenye hela. Mwenye hela. Wewe unazo? Sawa, kama hauna, je, ile akili ya kutengeneza hela unayo? Hauna akili ya kutengeneza hela? Mambo yako mazito. Okay, Mungu akusaidie. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi. Ayubu alijizuia, hakutamka neno lolote baya kinyume cha Mungu. Ayubu alijua kumshukuru Mungu. Ayubu alijua kumshukuru Mungu katikati ya unyonge, katikati ya magumu. Ayubu alijua kumwambia Mungu asante. Leo hii binti, ishi kwa shukrani. Kijana mwenzangu, ishi kwa shukrani. Mungu ni mwaminifu, lazima atakuvusha tu. Mungu ni mwaminifu, lazima atakuinua tu. Mungu ni mwaminifu, lazima atakutendea tu. Mungu ni mwaminifu, lazima atakufanikisha tu. Nikusomea kitabu cha Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, Ayubu 42 ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Angalia, wakati ambapo Ayubu kila kitu kimeanza kurejea, ndipo wale ndugu zake waliokuwa wamemkataa mwanzoni wakaanza kurejea. Na hata wewe leo hii uwe makini sana na watu ambao wanaokuzunguka. Ukiishiwa wanakukimbia, siku vikirejea wanarudi. Na ndivyo ilivyokuwa pia kwa Ayubu. Maandiko yanasema hivi, Aha. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo uzao wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita yule wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Kisha okay. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana na wanawe hata vizazi 4. Ndugu zangu, iko hivi, katika mambo yote mabaya utakayopitia, Mungu atafanya urejesho katika maisha yako. Nami nakutangazia urejesho katika maisha yako. Kila kilichopotea katika maisha yako, Mungu akurejeshe. Afya yako Mungu airejeshe, biashara yako irejee, ndoa yako irejee, watoto warejee, kazi irejee, biashara irejee. Chochote kimepotea katika maisha yako, Mungu akirejeshe kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyomrejeshea Ayubu, nawe pokea urejesho katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana alivyorejesha watoto wa Ayubu, nawe pokea urejesho wa mali zako. Kama Bwana alivyorejesha nyumba ya Ayubu, nawe pokea nyumba yako katika jina la Yesu. Kama Bwana alivyorejesha chochote kilichopotea kwa Ayubu, nawe pokea katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo utakapomtumaini Bwana, Mungu atafanya urejesho. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo utakapomtumaini Bwana, Mungu atafanya urejesho. Mungu atakurejeshea kila kilichoibiwa. Mungu atakurejeshea baraka zako. Mungu atakurejeshea ndoa yako. Mungu atakurejeshea watoto wako. Mungu atakurejeshea amani yako. Mungu atakurejeshea baraka. Mungu atakurejeshea pesa. Mungu atakurejeshea biashara. Mungu atakurejeshea kazi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, iko hivi, utakapokuwa na imani yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Hakuna jambo linashindikana mbele za Bwana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Wakati ambapo utakapoamini, yeye ni Mungu awezaye kurejesha. Yeye ni Mungu awezaye kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye ni Mungu awezaye kukuinua. Yeye ni Mungu awezaye kukutendea. Yeye ni Mungu awezaye kukubariki. Mungu anachotaka ni kuwa na imani. Wakati ambapo utakapoinua imani, wakati ambapo utakapoinua imani, Mungu atakufanikisha katika maeneo yote. Mungu atakuheshimisha katika maeneo yote. Mungu atakutendea hata yale ambayo haukudhani ya kuwa inawezekana. Yeye atakushangaza. Wakati ambapo utakapomtazama yeye, wakati ambapo utakapomwangalia yeye, yeye atakuinulia watu. Amesema atakuletea kabila za watu na mataifa ya watu. Anasema usiogope. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana wa Justin. Atamka uzima, neema, kibali, nguvu na mafanikio juu yake. Utukufu wako Mungu uonekane katika maisha yake. Umtendee mema kile itwapo leo. Anasogea mbele zako kwa moyo wa imani. Anasogea mbele zako kwa moyo wa kutumainia. Bwana, nina ushuhuda. Wote waliokutumainia haujui kuacha kama jinsi walivyo. Justin amesogea mbele zako. Bwana muinue. Umtendee mema. Natamka baraka na uzima. Nimefungulia malango ya pesa. Atafanikiwa na kushinda katika maeneo yote. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen. Watu wa Mungu, wakati ambapo utakapoinua imani, wakati ambapo utakapomtazamia yeye, yeye ni Mungu aweze kukufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Iko hivi, Mungu ana uwezo wa kuwapiga maadui zako ili akufurahishe wewe. Kikubwa angalia tu umekaeje na Mungu. Watu wengi wanashindwa kuelewa hapa. Unaelewa vizuri eh? Watu wengi Shindwa kuelewa hapa. Unapokaa vizuri na Mungu, Mungu atawapiga maadui zako ili akufurahishe wewe. Maadui zako sometimes wanaweza kuwa wanadamu wenzako. Angalia, je, we umekaaje na Mungu? Mungu aliwapiga wa Misri ili kuwaokoa wana wa Israeli, na wakati fulani walipokosea wana wa Israeli akawapiga tena. Ndiyo Mungu yule yule. Barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Utakapokaa vizuri na Mungu, Mungu atawapiga maadui zako ili ufurahi. Amesema na adui zako watakutokea kwa njia moja, lakini watatawanyika mbele yako kwa njia saba. Yaani adui yako kupigwa ni mpango wa Mungu. Tafuta mahusiano mazuri na Mungu, tengeneza na Mungu. Wakati utakapokaa vizuri na Mungu, kila siku utashuhudia vifo vya maadui zako, kila siku utashuhudia mabaya ya kuyapata maadui zako. Barikiwa sana mkoo. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo utakapokaa vizuri na Mungu, utashuhudia live kwa macho maadui zako wakipigwa, wakitandikwa mbele yako. Yaani furaha ya Mungu ni maadui zako wapigwe kwa wewe unavyoishi naye vizuri. Ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu, Mungu yuko radhi adui yako apigwe, wewe furahi. Na ndivyo Mungu anachokifanya. Jamani, iko hivi, Mungu ametuumba sisi wote. Lakini wenye mahusiano mazuri na yeye ndio anaowatazama. Na Mungu huyo huyo anaweza kumpiga mwanadamu aliyemuumba kwa sababu ya wewe mwanadamu mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Nikuulize swali, wana wa kule Misri, wa Misri waliumbwa na nani? Si Mungu mwenyewe. Wana wa Israeli waliumbwa na nani? Si Mungu mwenyewe. Lakini angalia, walitandikwa Misri kwa sababu ya wana wa Israeli. Barikiwa sana. Njoo nikuombee, njoo nikuombee. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Eh Bwana, tazama moyo mwanao huyu. Alikuja mahali hapa akasema, mtumishi, naomba unipe bahasha. Eh Bwana, kwa kile ambacho umeweka ndani humu, Baba naomba utazame kwa ukubwa. Sadaka hii iwe kama sadaka ya Abili, ikapate kibali mbele zako, ukamtendee mema. Ana mengi anahitaji katika maisha yake. Bwana, ninakuomba umfanyie upesi, umuongoze katika uzuri, umuongoze katika mafanikio. Nimeachilia neema ya mafanikio na ushindi usio kwa kawaida, kama Mungu anavyonishindia kile itapo leo. Nimeachilia neema ya ushindi ndani yako. Mama Kevi, utafanikiwa na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwa sadaka hii itanena mema katika maisha yako na katika biashara yako. Utaongezeka tu wala hutapungua, katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, ukishakaa vizuri na Mungu, amini nakwambia, Mungu atawatandika maadui zako. Ni wanadamu ambao amewaumba yeye, lakini unapokaa naye vizuri, Mungu atawatandika maadui zako, alafu uweze kuwa salama. Anaitwa Alfa na Omega, Bwana wa vita, ametuumba yeye. Ukitengeneza mahusiano mazuri na yeye, anawapiga maadui zako. Wamisri wakapigwa, wana wa Israeli wakaokolewa, jeshi la Farao likazamishwa ndani ya maji, alafu wana wa Israeli wakavuka. Wote ni Mungu ndio amewaumba. Lakini unapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, Mungu yuko radhi mwanadamu mwenzako aliye kinyume na wewe apigwe, wewe uweze kuwa salama. Jamani, iko hivi, Mungu amesema anawapenda wale wampendao na watamtafuta na wamtafutao kwa bidii watamuona. Kumbe kuna watu hawampendi Mungu na kuna watu hawamtaki Mungu. Asa wale wasiomtaka Mungu, wewe ukikaa vizuri na Mungu, Mungu anawatandika ili wewe uweze kuinuka, uweze kufurahi, na kwake inakuwa ni furaha tena ni utukufu. Mimi baada ya kuelewa hivi nikasema ngoja nikae tu vizuri na Mungu ili wachawi wangu wapigwe pigwe tu, watandikwe tu, wapigwe pigwe. Anayeniwazia mabaya apigwe, Ananiombea mabaya apigwe. Wewe tengeneza mahusiano mazuri na Mungu, alafu wanaokuwazia mabaya watatandikwa, watatandikwa. Watatafuta au watatamani mabaya kutokee, lakini yale mabaya yatageuka kuwa mema kwa ajili yako. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, utaona vile ambavyo Mungu atakavyokutetea, utaona vile ambavyo Mungu atakavyokupigania. Utakapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakuketisha na wakuu, Mungu atakusimamisha mahali pa heshima. Unafikiri Mungu anashindwa? Hashindwi kukuketisha na wakuu alafu ende darasa la saba Mungu hashindwi. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Ujue kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Barikiwa sana mkuu.
Kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu haihitaji kuwa nimefika chuo kikuu, haihitaji kuwa nina degree, haihitaji kuwa nina masters, haihitaji kuwa nina PhD. Inahitaji kusikia vizuri neno la Mungu na kutenda vizuri neno la Mungu na kuenenda sawa sawa na mapenzi yake. Mungu abariki sana.